Mtazamaji wa DTV, nimekuja kwa Mama Zawadi na lengo la kuja hapa kuja kuona masuala ya shimo. Zawadi, amkie.
Shuleni anaua.
Niamkie kwanza.
Kama.
Marahaba mzima. Angalia basi huku. Umeenda shuleni? Umeenda lini shuleni?
Kesho.
Umeenda kesho? Jana umeenda shule? Juzi umeenda shule? Ijumaa? Umefundishwa nini shuleni?
Moja.
Ehe.
Mbili.
Ehe. Angalia huku basi unanihesabia ehe.
Moja.
Ehe.
Mbili.
Ehe. Endelea sasa, unaishia mbili jitu zima. Hi? Jamani, hili jitu zima linaishia mbili. Lete hebu wewe hesabu.
Moja.
Ehe.
Mbili.
Ehe.
Tatu.
Ehe.
Nne.
Ehe.
Tano.
Ehe.
Sita.
Ehe.
Saba.
Ehe.
Nane.
Ehe.
40.
Ah! 40 tena. Ah, kuda deki. Bora hata Zawadi. Haya we Zawadi. Zawadi. Shuleni umefanya nini kwani? Hebu niambie, nipe kesi ya shuleni. Umefanya nini huko shuleni? Eh?
Watu.
Umebabua watu? Kwa nini umepiga watu sasa? Wanakuletea mazoea au? Hutaki mazoea? Zawadi. Zawadi mshamba sana. Ah, maraba. Haya jamani. Pia kuonesha shimo hili tayari imeshafunikwa hapa. Na hii hali ya mvua kama mnajua ambao mpo Dar es Salaam hapa. Ndio nilikuja hapa nionyeshe shimo. Kama unaona hapa limefunikwa, limepigwa zege, lakini hapa juu limemwagiwa mwagiwa mchanga mchanga mradi kukae sawa. Lakini pia tunahitajika chemba ambazo chemba zitakuwa chemba mbili. Chemba moja itakuwa hapa ambayo itakuwa hapa sehemu ya kupokelea. Lakini chemba nyingine itatoka pale kwenye ile nani. Alafu pia tunahitajika bomba ambayo hilo bomba litasafirisha kutoka uchafu kutoka kule mpaka kufika kwenye hili shimo. Kwa hiyo ndio maana nikafanya hapa, nije hapa niwaambie ndugu zangu wana DTV mlikopo hapa, mnakuwa mnamsupport Mama Zawadi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Vitu vinavyohitajika ndio hivyo jamani, kunahitajika bomba, kunahitajika pia na kutengeneza hizo chemba, pia kunahitajika kupigwa plasta humo ndani. Ngoja niwaingize ndani waoneshe mle ndani kwa Mama Zawadi ambao unatia. Wewe, haya, ujambo? Mzima, maraba. Za siku. Vipi ulifanya? Mbona hujaniita? Eh? Dada. Mbona hujaniita? Si ulifanya gradu, mbona hujaniita?
Mali kupigia simu.
Alimpigia simu? Watu walikula nini ubwabwa? Eh? Acha utani. Kweli? Hey. Mbona mimi sijui sasa kama watu walikula ubwabwa? Haya bwana. Na wewe? Huyu mtoto nani?
Mimi
Wewe jambo?
Shikamoo.
Maraba. Sasa Samia unalia nini? Acha ushamba wewe mtoto wa kike. Unalia nini sasa? Samia? Mambo haya basi njoo, njoo. Basi mtoto mzuri. Wo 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 wo. Wo. Tema mate tumchape. Tema mate. Tu tu tu. Ah, mchukue Zawadi. Mchukue. Mama kaenda wapi?
Kaenda huko bondeni.
Kaenda kufanyaje? Kaenda bondeni? Ina maana hayupo? Kaondoka sasa hivi au? Muda. Naye tatizo Mama Zawadi anaga simu. Haya bwana, naingia humu ndani kuonesha watu kupiga plasta. Yaani kinachotakiwa kupigwa plasta ni huku chooni huku kunatakiwa kupigwa plasta. Kama unaona hiki choo hiki chote hakijapigwa plasta. Kwa maana hapa tungepata pesa ambayo inatuwezesha tungepiga plasta humu ndani ili mradi waanze kutumia choo. Humu ndani wakioga yale maji yakiwa yanapiga kwenye ukuta, tutashindwa kupiga, ukuta utashindwa kuvumilia maji, tutaharibu pia ukuta. Kwa jamani, tunaomba tuweze kusupport kupiga humo plasta, lakini pia naona bomba limebakia hili hapa moja, lakini pia tukiongeza na vipande vya bomba itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaonesha baadhi ya sehemu ambazo tumeishia hapa kwa Mama Zawadi, lakini pia nadhani mmeiona, lakini pia Mama Zawadi naye hayupo, sijui ameenda wapi, nasikia ameenda bondeni, lakini lengo langu ni kuja kuwaonesha watu kwamba mafundi tayari wameshafunika shimo la Mama Zawadi. Kilichobakia hapa ni kutengeneza hizo chemba na kuongeza bomba, lakini pia na kupiga plasta kwenye Choo kule ndio kilichobakia hapa. Kwa hiyo tuendeleeni jamani kumsupport Mama Zawadi, nadhani tumemtoa mbali, lakini hapa ndo tulipofikia sasa hivi. Shimo tayari ila hapo nimeshafukiwa, lakini pia kilichobakia hapa ni sisi kupambana kwa ajili ya kupiga plasta. Mrembo ndo huyu hapa. Huyu mrembo anapiga sana watu shuleni. Nimepewa taarifa zako na mama yako. Umeenda tu shuleni umepiga watu. Upo shavuni umefanyaje? Ulikuwa unapigana na mtu? Wewe mbona mkorofi sana wewe? Hivi wewe kwa nini mkorofi? Wewe Zawadi? Kwa nini wewe mkorofi sana? Wewe hapo kwa nini mkorofi? Wewe unajifanya mkorofi. Mbona ule bibi siku ile aliyekuja hapa kumfanyia mazenge mamako hujaenda kumpiga? Wewe au nikupeleke ule bibi?
Ai, sitaki. Anaweza kufa mie.
Utakufa. Nitakupeleka kwa ule bibi akutupie dude na wewe uanze kulalamika hapa. Wewe usijifanya mjanja usinapiga watu. Au nikupeleke na wewe kwa ule bibi?
Sitaki.
Utaki? Basi uache usipige watu, sawa? Mtoto wa kike.
Wanaanza mkorofi.
Wanaanza ukorofi?
Anatia mchumbangu ule shule.
Leo tumia timba sio si. Anakuita mchumbangu?
Ndio.
Kwa hiyo hutaki uitwe mchumbangu?
Ndio.
Kwa hiyo unaona asikuletee mazoea.
Ndio.
Unampa nako? Ulimpiga kwa hiyo? Wewe wakumpiga yule si mtu mkubwa yule pale, wewe unampigaje yule? Alafu unajifanya mbavu. Wewe unaweza kupigana wewe? Hebu piga push up kwanza hapo nikuone. Piga push up.
Up.
Piga push up. Unajua kupiga push up? Hebu piga push up tuone kama kweli wewe una nguvu. Piga push up hapo tuone. Wewe sio wewe. Sio. Push up sio hiyo wewe. Wewe push up hata hujui, alafu unajifanya mwamba. Hizo ndo push up. Hizo ndo push up eh. Yaani wewe. Jamani, aisee utoto jamani shida sana. Zawadi. Ai Zawadi wewe. Umepush up na kumniga mwenzako jamani. Sasa mtamwambia basi mama mimi nimekuja, sawa? Mama mimi nimekuja lakini nilikuja kwa ajili tu ya kuangalia masuala mengine. Samia. Samia, tuondoke. Twende. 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 Samia. Samia. Twende. Twende.